Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, imekuja taaliki hapa moja ningalipenda kidogo kubainisha. Ndugu yetu katika ufuatiliaji jazahullahu khaira, jana alifanya taaliki akaandika, hawa watu natukusudia sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiya, hata swala zao ikiwa umechelewa jamaa ni tofauti na fiqhi yetu. Ni kweli katika mambo muhimu katika sala tuliotofautiana ni namna kudiriki sala ya jamaa, na mimi hapa nitaelezea upande wetu Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiya. Inafahamika kwamba hadithi sahihi ambayo ipo katika Musnad Imam Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala radhi anhu, pia ipo katika Sahihi al-Bukhari na ipo katika Sahihi Muslim. Maana yake hadithi hii ina makubaliano ya sisi sote, sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiya na ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa wote, hii hadithi tunaikubali na tunaitegemea katika masala ya kudiriki sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametuamrisha akatuambia, fama adraktum fasallu, kile ambacho mutakiwahi kisalini, wama fatakum, na kile ambacho kimekupiteni. Alfait ni kimepita, cha nyuma, alfait. Wama fatakum, kilichokupiteni, faatimu, kitimizeni. Na katika riwaya nyingine faqdu, maana yake ni hiyo, kitimizeni. Fa idha qudiyatis salatu, ikishatimizwa swala, ndo maana yake. Sawa. Qadha maana yake ni itimam, ni maana moja, maneno mawili yana maana moja. Sawa. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha kuswali tulichokiwahi na ametuamrisha kutimiza kilichotupita. Na kwa maana hiyo sisi tunapokuja katika swala jamaa, hatukuwahi mwanzo wa swala ile, tunasali tulichokidiriki, tulichokiwahi tunakiswali, na bila shaka ni cha mwisho wa swala ya jamaa. Imamu yupo katika rakaa ya tatu na sisi tunakwenda tunaingia katika sala, tupo katika rakaa ya tatu, sio rakaa ya kwanza, rakaa ya tatu. Hatutofautiani imamu wetu. Imamu katika rakaa ya pili na wewe vile vile unaingia katika sala rakaa ya pili, unasali kile kilichobakia, ndicho ulichokiwahi na ndicho ambacho Mtume kakuamrisha kukisali. Imamu akishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe utasimama bila ya kutoa takbira na utaanza alhamdu ya rakaa ya kwanza, na utaendelea namna hiyo mpaka pale ulipoiwahi sala ya jamaa. Hata kama imekupita alhamdu peke yake, imamu akitoa salamu utasimama bila takbira na utaitimiza alhamdu iliyokupita. Ndivyo Mtume alivyokuamrisha. Ukishamaliza unakaa kitako, unatoa salamu. Umekuja katika rakaa ya pili, imamu anatoka kwenye sijida ya pili, Allahu akbar, kisimamo cha rakaa ya pili, wewe ndio ukaingia hapa. Hichi kisimamo cha rakaa ya pili kimekupita. Kwa maana imamu akitoa salamu utatimiza rakaa yako ya kwanza, masjidi zake zote mbili, kisha utasimama vile vile Allahu akbar, kwa sababu hichi kisimamo kilikupita, unakitimiza. Ukishasimama, kwa sababu uliwahi wewe pamoja na imamu wako alhamdu ya raka ya pili, Uendelee tena. Ukishafika kituo chako ulichoingia katika sala, unakaa kitako, unatoa salamu, mambo yashamaliza. Sawa? Na namna hivi, isipokuwa katika hali moja, ukimdiriki imamu ndani ya kusujudu, katika hali hii rakaa yote itakuwa imekupita, hukuiwahi. Kwa maana hiyo utatimiza na sijida mbili kabisa vile vile. Sawa? Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Haki Kwa Dalili. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.